Nchini Tanzania, matumizi ya gesi asilia yameendelea kuongezeka. Magari yanayotumia petroli yanafungwa mfumo maalum wa kuwezesha pia kutumia gesi asilia unaoelezwa kuwa na mafanikio makubwa hasa kwa kupunguza gharama. Mradi huo unaendeshwa na Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam kwa ushirikiano wa kampuni kutoka China. Unafanya kazi hiyo kwa kutumia gesi aina ya methane. Mwanahabari wetu Idi Uwesu na maelezo zaidi.
Shughuli za ufungaji wa mfumo wa gesi katika magari ukiendelea katika karakana hii ya Taasisi ya Teknolojia hapa Dar es Salaam. Kazi hii ilianza rasmi mwaka 2008 baada ya serikali kutoa kibali kwa vyuo vya elimu ya juu kufanya tafiti za matumizi ya gesi ya methane ambayo inapatikana hapa Tanzania katika eneo la pwani ya kusini, za kuona uwezekano wa gesi hii kutumika katika magari. Mwaka 2011 Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT ilianza kazi hii baada ya kuingia makubaliano na kampuni ya Energo ambayo ina jukumu la kusambaza vifaa na rasilimali fedha.
Tumeshafanya zaidi ya magari 200 ambayo sasa hivi yanatumia gesi asilia. Na tunachofanya kwenye gari ni kwamba kuna vifaa ambavyo tunaviongeza. Kwa kule mbele kuna vifaa ambavyo tunaviweka kwa ajili ya kuingiza gesi, lakini kwa nyuma vile vile kuna mtungi ambao tunaweka. Tuna mitungi ya size tofauti. Kuna mtungi inaanzia kilo 9 mpaka 15. Then kwa mbele kule kuna vifaa kama reducer, kuna vifaa kama pressure gauge pamoja na sehemu ya kujazia. Vifaa vyote hivyo tunaviongeza. Then gari lako tukishaliongezea hivyo vifaa, ina maana linaweza kutumia gesi au petroli. Ina maana mfumo wa petroli nao hatuondoi kabisa.
Kabla ya kufungwa mfumo wa gari katika mfumo wa uendeshaji, mafundi hukagua baadhi ya vitu katika injini ili kubaini uwezo wa gari na mahitaji ya vifaa vya mfumo wa gesi.
Kuna kisi inaitwa injection. Sasa huyu ndo mtu wa mwisho kabisa kuruhusu gesi ingie au isiingie. Katika hii injection tunaona kuna number 1, number 2, number 3, number 4. Tumeweka number 1, number 2, number 3, number 4 kutokana na silinda ya gari. Hii ina silinda 4, ndio maana tumeweka silinda inayotumia 4. Lakini ingekuwa hii gari ina silinda 8, hii ingekuwa number 1, number 2, number 3, number 4, 6, 7, 8, 9. Na maana hii injection zingekuwa hizi mbili. Na maana kwamba gesi inaanza kufanyiwa generalization hapa, inaanza kufanyiwa mfumo wa umeme kuanzia hapa na kuanza kutemwa ndani kwenye engine. Ndio maana unakuta gari inakuwa na perform vizuri, inakuwa ipo vizuri katika kutumia gesi.
Matumizi ya mafuta yamekuwa ni moja ya sehemu ambayo inachangia pakubwa gharama za uendeshaji wa shughuli mbalimbali za kiserikali na hata makampuni binafsi. Matumizi ya gesi hii asilia sasa yanaelezwa kuwa mkombozi kwa kupunguza kwa sehemu kubwa gharama hizo.
Kwa hiyo kiuchumi inapunguza sana gharama, sio kwa mteja tu, lakini hata kwa serikali. Walikuwa wanatakiwa labda waagize mafuta nje, then zile hela za kwenda nje, dola zinazoenda nje zitakuwa zinabaki hapa kwa ajili ya kufanya miundombinu mingine. Kwa maana kwamba kuwaka hii gesi, ignition temperature yake, ili iweze kuwaka inahitaji ipate ichomwe sana, yani kwa temperature ambayo iko juu zaidi. Kwa hiyo hutegemei kwamba katika hali ya kawaida inaweza ikawaka. Ndio maana hata hapa wanapofanya mabadilisho sasa hivi, ukiamua ufungue huo mtungi alafu uache ikitoka hapa, hata kama ukiwasha na kibiriti haiwezi kawaka mpaka ifikie temperature fulani ambayo ni kubwa.
Mfumo wa gesi unapofungwa katika gari utamwezesha mtumiaji kuchagua kutumia aidha mafuta au gesi bila kuzima gari, na hivyo kuongeza tija ya mradi huu katika kipindi hiki ambapo bado kuna vituo vichache vya kujaza gesi, changamoto ambayo inaendelea kufanyiwa kazi ili kupata vituo vingi si tu Dar es Salaam bali hata maeneo mengine hapa nchini. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na mabadiliko yanaendelea kuja kadri binadamu anavyotafuta mbinu rahisi ya kuishi. Shukran Idi Uwesu. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika.